Songwe, mwanaume, furaha yako nini?
Furaha yangu ni kuona mimi nikiwa mzima, nikienda kupima najua kabisa nakuwa na amani.
Songwe oye! Songwe oye! Songwe oye! Furaha yako nini baba? Furaha yako nini?
Ni kupima virusi vya ukimwi. Vijana wote tuamke, kama wote wasanii naomba wapime wote, tuwe salama, tufanye kazi ya usanii.
Asante sana. Asante sana.
Furaha yangu ni kupima ukimwi, kufahamu kwamba nitapata muda wa kuishi.
Furaha yako ni nini? Furaha yako ni nini?
Furaha yangu nipime niishi kwa furaha.
Furaha yako ni nini?
Furaha yangu ni kupima kuishi kwa
Imba. Wametuambia, wametupa message nzuri sana mabinti.
Mimi furaha yangu kubwa kuwafahamu viongozi wetu. Pili, kwa kupima virusi vya ukimwi. Hii ni furaha kubwa sana kwa Tanzania. Asanteni.
Asante sana. Kwa kweli mimi nina kila sababu ya kufurahia umati huu ambao umefika siku ya leo katika eneo hili la Mlowo ili kuja kuzindua kampeni yetu ya kupima virusi vya ukimwi. Kampeni hii sio ya kupima tu, lakini inatuhimiza tufikie kutumia dawa mapema. Ndugu wananchi, ninaamini kwamba kama sio wote mnajua kwa nini tumekusanyika mahali hapa leo. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi kampeni ya kuhamasisha umma wa Wanasongwe, wanaume wa Songwe, akina mama wa Songwe, vijana wa Songwe, mabinti wa Songwe na Watanzania kwa ujumla kupima virusi vya ukimwi na kuanza kutumia dawa mara wanapogundulika na maambukizi. Huu mpango kwa Kiingereza unaitwa Test and Treat. Pima na tibu, pima na vubaza. Kampeni hii inakwenda na kauli mbiu ya ujumla inayosema furaha yangu, pima, jitambue na ishi. Nimethibitisha hili baada ya kuwauliza hapo, watu wengi wote wamekiri kwamba wanatambua kauli mbiu hii ya kwamba furaha yako inakamilika endapo utapima ili ujitambue kisha uishi. Kauli mbiu hii inatupatia mwongozo wa kampeni kwa kufahamisha umuhimu wa kupima virusi vya ukimwi ili kujitambua na kuishi kwa furaha, kwani wale wanaogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanapaswa kuanza kutumia dawa za kuvubaza virusi vya ukimwi mapema na kuishi kwa furaha wakitekeleza majukumu yao binafsi, majukumu ya kifamilia, majukumu ya kitaifa pia. Lakini kwa sababu nitakazozieleza huko baadaye, mkazo ni kuhamasisha zaidi wanaume. Wanaume mpo? Wanaume, hebu mnyanyue mikono juu niwaone. Wanaume, wanaume, wanaume! Kama kweli mwanaume, nenda kapime. Wanaume kupima ili kutambua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuanza kutumia madawa ya kupunguza makali ya ukimwi mapema kwa wale watakaogundulika na virusi.
Wengi wana tabia kama walivyosema hata wasanii, wengi wana tabia ya kumtanguliza mama. Sasa ile tabia ya kumtanguliza mama tuiache. Sisi wanaume tuwe mstari wa mbele, tutangulie mbele, akina mama watufuate kwenda kupima. Ndugu wananchi, serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeamua kuanzisha kampeni hii ya kuhamasisha wananchi kupima virusi vya ukimwi wanaume na kuanza mapema kutumia dawa mara unapogundulika kuwa una virusi hivi vya maambukizi. Kwanza, kama ilivyoelezwa na mganga mkuu wa mkoa, tangu Oktoba 2016 serikali iliridhia mpango wa kupima virusi vya ukimwi na kuanza dawa mara moja, yani test and treat, bila kujali kiwango cha upungufu wa kinga ya mwilini, yani CD4. Hivyo mpango huu una lengo la kumwanzishia dawa za ARV kila mtu aliye na maambukizi ya virusi vya ukimwi ili aweze kuishi maisha ya furaha bila kuwa na hofu ya kupata magonjwa nyemelezi. Kadhalika, kampeni hii imelenga kuwaelimisha wananchi kuhusu mpango huu mpya ambao bado haujaeleweka vizuri kwa wengi. Matokeo ya utafiti kwa mwaka 2016-17 yameonyesha kuwa 90 ya kwanza nchini Tanzania, asilimia 52.2 tu ya wanaoishi na virusi vya ukimwi wenye umri wa miaka 15 mpaka 64 walitoa taarifa kuwa wanajua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wanawake ni asilimia 55.9 na wanaume ni asilimia 45.3. Katika mkoa wetu wa Songwe kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2016, jumla ya watu 71,932 walipimwa virusi vya ukimwi. Wanawake walikuwa 39,951 sawa na asilimia 55.6 na wanaume walikuwa 31,981 sawa sawa na asilimia 44.4. Miongoni mwao watu 4,610 sawa na asilimia 6.4 waligundulika kuwa na virusi vya ukimwi, wanawake wakiwa 2,556 sawa na asilimia 55.4 na wanaume wakiwa 2,054 sawa na asilimia 44.6. Hata hivyo, kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2017 jumla ya watu 129,853 walifanikiwa kupimwa virusi vya ukimwi. Miongoni mwao wanawake walikuwa 70,665 sawa na asilimia 54.4 na wanaume walikuwa 59,188 sawa na asilimia 45.5. Jumla ya watu 4,885 sawa na asilimia 3.8 waligundulika kuwa na virusi vya ukimwi, wanawake wakiwa 2,731 sawa na asilimia 55.9 na wanaume walikuwa 2,154 sawa na asilimia 41.5. Hali sio nzuri. Kiwango hiki ni cha chini sana na hasa kwa wanaume. Hivyo kama mkoa tumeandaa kampeni ninayoizindua leo ili kuhamasisha upimaji wa virusi vya ukimwi na kuanza kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi mara moja. Hii ni kwa yule atakayegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, aanze kutumia dawa mara moja. Nitoe wito kwa watu wote, hususan wanaume. Wanaume mjitokeze kwa wingi kupima virusi vya ukimwi kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Naliele ndani ya hizi siku tatu.
Za wiki hii. Kama tulivyoelezwa na wataalamu, wamejipanga sio tu kupima virusi vya ukimwi bali hata magonjwa mengine kama vile shinikizo la damu, kisukari, pima pia hata uzito wako. Ndugu wananchi, Waswahili tunao msemo unaosema usione vinaelea, usione vinaelea vimefanyaje? Usione vinaelea vimeundwa. Natumia nafasi hii kumpongeza kwa dhati Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge. Hii ni kwa sababu katika maadhimisho ya siku ya ukimwi Disemba, maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani Disemba mwaka 2017, wakati akitoa salamu zake za kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aliagiza Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania ishirikiane na wadau mbalimbali katika kuandaa kampeni ya kuhamasisha wanaume kujitokeza katika huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari hapa nchini. Ni matarajio yetu kuwa katika kampeni hii matokeo makuu tunayoyatarajia yatakuwa kama ifuatavyo. Tarajio letu la kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya wananchi waliopima na kufahamu hali zao, hususan wanaume. Na tarajio la pili ni kuongezeka kwa idadi ya watu wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, hususan wanaume, baada ya kugundulika na maambukizi. Lakini pia tarajio la tatu ni kufubaa kwa makali ya virusi vya ukimwi kwa watu wanaotumia madawa yale ya ARV. Kwa msingi huo, naiagiza idara ya afya na wadau wa masuala ya virusi vya ukimwi katika mkoa wetu kuhakikisha kuna kuwepo na takwimu sahihi zitakazosaidia kufanya tathmini ya kampeni hii tutakapokuwa tunaendelea nayo. Ni wataalamu naomba wayafanyie kazi. Wataalamu wetu wapanue afua za kitibabu ambazo zipo katika miongozo mbalimbali ya huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi nchini, ambazo ni pamoja na kupanua wigo wa kuwatumia wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kuwaleta wenzi wao sehemu za kupata huduma ya upimaji, kama ni baba, kama ni mama, pale anapogundulika ana maambukizi, basi ni vema wataalamu hawa wamshauri yule aliyeambukizwa aweze kumleta mwenzie ili naye aweze kupima. Wakishajitambua waweze kuingia kwenye programu ya kupata matibabu ili nao waweze kuishi kwa furaha. Ya pili ni kuimarisha fursa ya wahudumu wa afya kwa magonjwa mengine kuwashawishi watumiaji wa huduma hizo kupima virusi vya ukimwi. Yaani pale mtu anapokuja kupata matibabu kwenye kituo cha afya kwenye magonjwa ya kawaida, wataalamu wa afya watumie fursa hiyo kumshawishi huyo mgonjwa aweze kupima pia afya yake katika hili swala la ukimwi. Ushauri wangu huo wa tatu pia ni ushauri pia naotoa. Tumeona hapa wasanii wametuburudisha sana, vyombo vya habari vipo hapa, kuna ngoma za asili. Basi pia tuwatumie watu hawa kupeleka ujumbe kama tulivyosikia hapa wazee wetu, ndugu zetu, kupitia ngoma, kupitia wanafunzi na mashairi na nyimbo zao na mambo mengi ambayo tunatarajia kuyasikia hapa kutoka kwa hiki kikundi hapa. Wote natumaini mtakuwa na ujumbe wa kutuhamasisha wanaume twende wapi? Tukapime, au sio? Isha na kutumia maeneo ya shughuli za kiuchumi, kijamii, kidini, kimila na sherehe, yale matukio ambayo yanawaleta wanaume pamoja kwenye michezo, kwenye makusanyiko ya ibada, shughuli mbalimbali pale tunapokusanyika, tutumie fursa hiyo Wale watakaokuwa wanaongoza hayo makusanyiko, basi watumie fursa hiyo kuwahamasisha wanaume waende kupima, wanaume waende wakapime afya zao. Baada ya kuzindua mpango huu leo, nitoe rai kwa halmashauri zote za mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na wadau wa mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri husika kufanya kampeni hii kwa nguvu sana kwa miezi 6 mfululizo. Wakuu wa wilaya kwa kusaidiana na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Songwe mkasimamie kampeni hii kwa uzito unaostahili. Aidha, anzisheni mpango wa kuendesha upimaji kila panapokuwepo na mkusanyiko. Sasa kama mkuu wa mkoa wa Songwe natangaza rasmi kuwa kampeni hii ya kitaifa ya kuhamasisha wananchi hususani wanaume kupima virusi vya ukimwi na kuanza kutumia dawa mapema kwa mkoa wa Songwe nimeizindua rasmi leo tarehe 29 Septemba 2018.
Ashiria tendo hili kuwa namba upite hapa, shike kamba vizuri. Karibu mheshimiwa, ingia pale ndani. Pia picha ni njema ya mwisho ya pamoja. Asante. Sasa mheshimiwa mkuu uweze kufanya hilo tendo. 1, 2, 3, makofi na vigelegele. Amezindua rasmi sasa. Asante mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unaongea sasa rasmi.
Kampeni hii imeshazinduliwa, labda nimpe nafasi ya dakika moja mwenyekiti wa CCM kama analo la kuongea lolote.
Pongeze wewe pamoja na wananchi wote kwa na wadau waliojitokeza kuzindua kampeni hii ambayo mwisho kabisa inatoa matokeo ya kuwa na taifa la watu wenye afya njema wanaweza kushiriki katika kufanya shughuli za uchumi wa nchi yetu. Hongereni sana sana sana.
Pime afya, wa baba twendeni, wataalamu wanatusubiri kule, twende tukapime afya. Wa baba muongoze kabla tujaenda kwenye michezo, kwenye shughuli zingine. Akina baba twendeni, vijana twendeni, wasanii twendeni, wanahabari twendeni. Kwa kweli jinsi nilivyoona hamasa ni kubwa sana, hasa kwa wanaume. Manake nilipotembelea lile banda la upimaji, nimeambiwa wanaume wengi wamejitokeza kwenda kupima. Lakini hata hivyo furaha yangu itakamilika endapo wanaume wengi waliofika hapa na wanaonisikiliza kwenye vyombo hivi vya habari saa hizi, hasa wa mkoa wa Songwe, waende wakapime afya. Wakati pia itakwenda hata muda wakati, au unaweza kufika hata kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu sasa hivi kampeni hii itaendelea katika wilaya zote na halmashauri zote za mkoa wa Songwe kwa miezi 6. Lakini hatutaishia hapo, tutakuwa tunaendelea kupitia taasisi mbalimbali, taasisi za kidini kama nilivyozungumza, kupitia wasanii, vyombo vya habari kama nyinyi. Tutaendelea na kampeni hii mpaka hapo tutakapopata 0% ya ukimwi katika mkoa wa Songwe.
Robert Sanga. Nasema watu wengi wanaogopa kupima ni kwa sababu ya tabia zao, labda ndio kinachochangia. Sasa kama tabia zako ziko vizuri, kwa nini uogope? Si unapima? Kwa hiyo hicho ndio kinachochangia. Unajaribu kwenda penye vibanda pale, unakuta walio wengi ni wanawake, wanaume hawataki kupima. Tatizo yawezekana ni tabia.
Godfrey Jafari. Ni kwamba wanaume mara nyingi hawajitokezi kupima ni kwa sababu tu moja ni waoga, kwa hiyo wanatumia wanawake mbele. Lakini kwa kuona kwa leo nilivyoona ni kwamba wamehamasika, wamejitokeza wengi kupima, yamkini wanaweza wakawazidi hata wanawake. Wito tu kwamba waendelee kujitokeza kwa kupima, kwa sababu kuna faida zake. Kuna faida zake Na kilichokuwa kinafanya sana kwamba kwa nini wasipime ni kwa sababu walikuwa bado hawana elimu, yaani hawajahamasishwa kupewa elimu ya wazi wazi kama leo kilichofanyika. Leo hakuna kificho zaidi ya kuhamasishwa kabisa wazi wazi. Kwa hiyo hata awe na roho ya uoga, basi imeonekana kuna haja ya kupima.
Ipo umepima?
Mimi ndio.
Ndio. Vipi, tuambie huduma ilikuwaje?
Kwa kweli huduma ni nzuri na wanaenda kwa haraka na kwa kutoka kukutolea majibu ni faragha kabisa, maana yake utajijua mwenyewe.
Harrison Kaminyoge. Sababu kubwa mimi ninayoona kwamba sisi wanaume tukishatangulia, ukishapima mwanamke akishagundua kwamba wewe hali yako sio nzuri, anakukimbia. Unaona? Tumeruhusiwa kuoa hata wanawake 10. Naweza nikamwacha hapa nikaoa mwingine nikawa naishi naye. Sawa. Sasa yeye kwa yeye haiwezekani. Unaona? Mimi naweza nikawa na wake watatu. Unaona? Sasa nikikuta mmoja ameshaathirika, nabaki na wale wawili. Sasa mimi baba, kama hali mbaya, wote wananikimbia.
Daniel Schela Kotino. Nimejifunza ni uzembe, ni kuepuka na uzembe ule tunaofanyaga. Tuwe na moyo wa kupima kila siku, kila mwezi. Unajua sisi wanaume tunapenda kujiingiza hasara bila kuelewa. Sisi wanaume unakuta tunaogopa kwenda kupima kupima ukimwi kwa sababu tunaogopa wanawake watatucheka. Sawa. Unajua hilo sasa, unakuta wewe mwanaume unatoka nje ya ndoa, sawa? Unatoka nje ya ndoa unaogopa kwenda kupima kusema mke wako anaweza akakuta wewe una ukimwi, mke wako akakimbia, ndio maana unamtanguliza yeye. Akikuta mpaka yeye akikuta yeye ndo ana ukimwi, ndo nawe ukienda kupima unakuta wewe una ukimwi, ndo hapo unakuta yani tunaogopa ile kusema labda unaweza ukatengana na mke wako. Kwa sababu wewe unaweza ukawa unajua kabisa una ukimwi, ili unaogopa kwenda kupima kuepuka mke wako anaweza labda akakimbia. Ndio maana ukakuta unamtanguliza kwanza mke wako akapime, alafu pia ndo unakuja ukikuta ana ugonjwa unaanza kujipa moyo kusema labda ndo sina ugonjwa. Alafu vile vile ni wewe mwenyewe unavyojichukulia, unajichukulia ni hasara mojawapo.
Abduli Kasumile Mwamtegete. Watu wengi hasa hususan vijana wenzangu wanaogopa kupima kwa sababu michezo yao wamecheza rafu sana. Nikisema michezo rafu najua utakuwa umenielewa, yaani zile ngono nzembe. Kwao wanahisi wakienda kupima wakipata majibu ile hasi, yani kuna kitu kitakuwa kimedhoofika. Kwao mimi nahisi kwamba kitu ambacho kinatakiwa kuelimisha sana vijana, labda kuelimisha ili kusudi jitokeze kupima kwamba ukipatikana kwa wewe ni mmoja kati ya maambukizi ya magonjwa ya ukimwi au vijidudu vya virusi vya ukimwi, sio kwamba ndo mwisho wa maisha yako. Kuna mwendelezo wa maisha, vile utatumia dawa, utafuata masharti ambayo amekupa, utaishi hata miaka 30 hata 100.
Chris Nelson Zunda, ni mkazi wa kijiji cha Masangula, kata ya Nyimbili. Kwa siku ya leo ni siku ambayo inahamasisha wanaume tupime ukimwi ili tujitambue, ili tuishi maisha marefu, kwa sababu inaonekana wanaopima sana ukimwi ni wanawake, na vifo vingi vinatokea sana kwa wanaume, kwa sababu kwanza tunadharau kupima. Kwa hiyo ningewashauri wanaume wenzangu tujitokeze kwa wingi, twende tukapime virusi vya ukimwi ili tuishi na ujitambue kwamba upo una hali gani.
Wanaume twendeni, kupima twendeni, wanaume twendeni, pima twendeni, utajiamini, utajithamini, utalinda na wengine. Sisi tunashauri nendeni mkapime, mwaweza pata na ushauri maisha mkarudia.
Mambo vipi watu wangu wa Songwe? Mko freshi? Mko poa? Ujanja ni kupima, ujanja ni kama mama umekuja na baba, mwambie akapime, saizi tenti ziko kule, maana unapojua afya yako inakuwa vizuri kabisa kupanga namna gani ratiba ya maisha yako itavyokuwa. Na utapokuta ama utapokuta una virusi vya ukimwi tayari, si sababu ya kwamba maisha ndio yameisha, sio kweli. Unapogundua afya yako, unagundua kwamba ni mgonjwa, unapewa dawa, unaanza kutumia, unaokoa familia yako, na unaweza ukapanga mipango yako ya maisha ikaenda vizuri kabisa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.